Zangu ambao ni wa kituo cha sheria na haki za binadamu, naamini kabisa kwanza wametupa mafunzo ambayo tunaamini kabisa ni mafunzo sahihi sana, na sisi tutakwenda kuziwezesha kamati zetu, kuzipa mafunzo na kuzifundisha na kuziweka vizuri, kuziwezesha kabisa kila mjumbe kutambua kwamba nini wajibu wake kama mwanakamati na nini afanye yeye kama mwanakamati, na aweze kuripoti taarifa hizo kwa wakati gani, na aweze kuhakikisha kwamba wanazuiaje. Kitu muhimu sana ni kuzuia matukio yasije yakatokea. Lakini tunawashukuru sana ndugu zetu wa haki za binadamu kwa sababu sasa hivi baada ya mafunzo haya tunaamini kwamba baada ya muda mchache kuanzia Jumatatu nadhani watakuwa tayari. Tunawapa mafunzo ambayo yatakwenda kwa siku tatu tatu. Tutahakikisha kwamba zile kamati zinakuwa vizuri kabisa, na tunaamini kwamba hawa ndugu zetu wa haki za binadamu wameweka chachu katika kuhakikisha kwamba haki zinatendeka na wanawake na watoto wanalindwa. Tuimarishe zaidi katika kuziimarisha na kuzihuisha hizi kamati ziwe active, yani ziwe zina uwezo wa kuweza kufanya kazi na kufanya mikutano yao na kufanya vikao vyao, lakini pia viweze kuwa na uwezo wa kufikia maeneo mbalimbali. Lakini pia tukawa tunaomba kwamba kama kuna uwezekano kwa wadau wetu mbalimbali, vizuri hawa baadhi ya kamati, hata kama tukipatikana kamati mbili, yani baiskeli mbili kwa kila kamati, inaweza ikasaidia sana angalau hata kama tukipata baiskeli moja ambao kila mwanakamati akitaka kwenda kutembelea kwenye maeneo mbalimbali ambapo yako mbali kidogo, aweze kupata usafiri, aweze kufikia. Hii itakuwa imetusaidia na watapata moyo pia kujua kwamba tuna chombo chetu cha usafiri. Pale ninapokuwa nimeona kuna tatizo, anachukua baiskeli, anakimbia pale kwenye eneo lile, anakwenda kufanya uchunguzi wake, anatujulisha na sisi, analeta taarifa ofisini. Ile itatusaidia sana sisi kama wadau wetu wanaweza kutusaidia hivi kupata baiskeli moja angalau kwa kila kamati.